Huyo ni msafara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ambaye anawasili katika sherehe hizi za miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na ninachoweza kusema tu ni kwamba hizi zitakuwa ni sherehe zake za mwisho kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki katika sherehe hizi kama rais aliyeko mamlakani, kwa sababu mwaka ujao ambao utakuwa ni miaka 52 yeye atakuwa ataitwa kama rais mstaafu. Kwa hiyo ni tukio la kipekee sana kwake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anashiriki katika sherehe hizi. Naona hapo maandalizi yanafanyika, amewasili katika gari moja jeusi, gari matata. Naona hapo milango inafunguliwa, anawasili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete akiwasili kwenda katika, anasalimia walinzi walioko pale, vyombo vya ulinzi na usalama, kisha anakwenda kupigiwa wimbo, kuimbwa wimbo wa taifa, wimbo wa taifa, wimbo wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wimbo wa Zanzibar, lakini pia wimbo wa taifa sasa ndio ataenda kuimbiwa. Tutasikiliza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete akiwasili baada ya wimbo huo wa taifa, baada ya kuimbwa wimbo huo wa taifa, hivi sasa anasalimia walinzi wa askari walioko hapo mbele yake, anaambia jamani, hamjambo, mmeamkaje? Na hapo anaelekea kwenda kuchukua kiti chake, anakwenda anapanda katika jukwaa na kukaa sehemu aliyoandaliwa, ambapo viongozi wengine mbalimbali wako wamekaa hapo. Wakati huo sasa tukisubiri aje mwenye sherehe hizi ambaye ndiye mwenyeji wa sherehe hizi, sio mwingine bali ni Rais Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar. Naona anasalimia hapo viongozi mbalimbali walioko hapo mbele yake. Ni sherehe za mapinduzi, sherehe za miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar ndio hizi ambazo zinafanyika katika uwanja wa Amaan hapa mjini Zanzibar.
Kwa mbali unasikia nyimbo mbalimbali zikiimbwa hapa na bendi mbalimbali, lakini pia hata na washiriki waliopo katika sherehe hizi. Tayari amekwisha kuwasili Rais Jakaya Kikwete. Na katika mapinduzi haya ambayo tumekuwa tukikueleza hapa pamoja na wenzangu hapa Omar pamoja na Asha Haji, ni kwamba ni sherehe ambazo zinaadhimisha miaka 51, lakini itakumbukwa kwamba mwaka jana sherehe kama hizi zilitimiza miaka 50.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr.
Sikiliza mshereheshaji.
Ali Mohamed Shein. Mara atakapowasili, inaombwa tumpokee kwa vigelegele, vifijo, hoihoi na nderemo, na atapokea salamu ya rais. Mizinga 21 itapigwa na wimbo wa taifa wa Zanzibar utapigwa. Tahadhari ni kwamba mizinga 21 itakayopigwa ni salama na haina madhara yoyote, hivyo tunaombwa kuwa watulivu. Inaombwa watu wote tuimbe wimbo wa taifa na maafisa waliovaa sare wanakumbushwa kupiga saluti.
Hizi Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ndiye mwenyeji wa sherehe hizi. Hapo vyombo vya ulinzi na usalama, vikosi mbalimbali vikiwa viko tayari vinasubiri kwa ajili ya kufanya kazi yao iliyowaleta hapa. Na moja kati ya shughuli kubwa zaidi ni gwaride lenye mwendo wa kasi, mwendo wa polepole na kadhalika na kadhalika. Vyombo mbalimbali vya majini pia, askari wa majini, askari wa nchi kavu, askari wa anga. Pia tutaweza kuona baadaye ndege zile ambazo mara nyingi ni nadra kuonekana na huonekana katika matukio kama haya tu. Omar.
Lakini Gabriel, zile ndege ilikuwa ni maalumu kwa ile miaka 50 ya mapinduzi, kwa sababu miaka 50 tunaweza kusema ni nusu karne ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo ziliandaliwa na ndege maalum. Kwa hiyo leo hii sitarajii kuwepo kwa tukio hilo, isipokuwa leo utaona mengine mengi mengi tu ya kufurahisha, na kama alivyosema mshereheshaji kule kwamba atakapoingia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, unaona wananchi wanavyohamasika, ni mapinduzi hayo. Kwa hiyo licha ya kuhamasika wananchi waliofika hapa katika kiwanja cha Amani, na wamelitakiwa na mshereheshaji kwamba akiingia Rais wa Zanzibar wapige vigelegele, basi na hata mtazamaji uliokuwa majumbani na wewe unapaswa pia kufanya hicho kitu.
Inanikumbusha hasa ile falsafa ya rais wa taifa hili wa Rais Ali Hassan Mwinyi wakati ule mwaka 84 mpaka 85, katika ile falsafa yake kwamba Zanzibar ni njema na atakaye na aje. Kwa hiyo na sisi tumetaka na sisi tumekuja, lakini hasa falsafa yake ilikuwa imelenga namna gani ya kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza huku Zanzibar, kwani kuna fursa mbalimbali za uwekezaji hapa Zanzibar katika sekta nyanja ya utalii, nishati ya umeme, pia miundombinu. Na kwa sasa kwa kweli Zanzibar ambayo umeiona miaka 20 iliyopita na sasa Zanzibar hii ya sasa ni tofauti, ni Zanzibar ya kisasa kabisa. Hasa ukiangalia barabara, miundombinu ya barabara, kila mahali pamejengeka, kila mahali ni lami.
Gabriel, inakupa hisia gani au inakupa picha gani ukiona hamasa za wananchi kama vile wanavyosherehekea katika kiwanja hichi cha Amani?
Hii
Inakupa picha gani?
uzalendo kitu cha kwanza, lakini pia kuonesha kwamba mapinduzi kila mtu anajivunia, kwa sababu mapinduzi inamaanisha kitu ndani ya mioyo ya watu. Na kuna watu kama unavyokumbuka swala la elimu bure ambalo ndio moja kati ya matunda ya mapinduzi pia liliweza kupata fursa zaidi hapa, swala la elimu bure kutoka skuli zile za awali, kabla ya kwenda shule, skuli kabla skuli za msingi zile, elimu bure mpaka vyuoni, na hata pia swala la afya. Biasha, kuna mawili matatu naona nafurahishwa hapo na wananchi hapo.
Nimevutiwa sana Gabriel na wananchi hawa, wakereketo hawa wa mapinduzi. Ni jambo la kujivunia na ni fahari kwao kufikia siku hii ya kuadhimisha miaka hii 51 ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi matukufu yaliyomtoa Mwafrika mweusi katika makucha ya wakoloni, na leo hii kujiona tuko huru, kila jambo tunalotaka tunaweza kulifanya chini ya himaya ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Mtazamaji wa TBC na wa ZBC, labda ni kujuze mawili machache kama nilivyokuelezea huko mwanzo kuhusiana na matunda ya mapinduzi yetu matukufu ya Januari 12 ya mwaka 1964, huku tukiendelea kumsubiri mgeni rasmi, mwenyeji wa shughuli hizi ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Mara baada ya mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar ya Januari mwaka 1964, serikali katika iliendeleza na juhudi zake za kuwaweka Wazanzibari katika hali ya kujitawala wenyewe pamoja na kuwaletea maendeleo endelevu na ambayo hadi hivi sasa bado tunaendelea kuyaona na kuweza kuyapata. Miongoni mwa maendeleo hayo ilikuwa ni serikali kuanzisha na kuwasaidia wakulima, ambapo ilianzisha mpango wa kutoa ruzuku hasa kwa kilimo cha mpunga. Mtazamaji, huku nikiendelea kukujuza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya mapinduzi matukufu ambayo hayo ni matunda adhimu ya mapinduzi, huku vikosi vya ulinzi pamoja na vinginevyo ambapo vikiwa hapa uwanjani, vikiwa askari hawa wakionekana kuwa ni wakakamavu ili kuweza kutoa heshima zao kwa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine waliopita pamoja na kupita mbele ya mgeni rasmi kwa mwendo wa gwaride, ambapo watapita kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, ambao hii ndio ni kivutio tosha kwa wewe mtazamaji ulioko huko nyumbani pamoja na wananchi ambao walikuwa hapa katika uwanja huu wa Amani. Nikiendelea kukujuza yale ambayo serikali imefanya na iko tayari kuendeleza, ambapo wakulima waliweza kupatiwa pembejeo katika kilimo hicho cha mpunga, ikiwemo huduma za pembejeo, ikiwemo matrekta. Wakulima pia waliweza kulipa ruzuku ya kutoa pishi 28, ambapo nimegusia hapa kuhusiana na shamba la mpunga. Kama unavyojua, kilimo ndio uti wa mgongo na ni moja ya mapinduzi yetu na ni moja miongoni mwa matunda yetu matukufu ya mwaka 1964. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi hao wakiwa na shauku kubwa ya kuweza kumpokea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye si muda mrefu naye ataweza kuwasili katika uwanja huu wa Amani na kuweza kujumuika na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla katika kilele hiki cha miaka 51 ya mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuweza kulihutubia taifa kuhusiana na miaka hii 51 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar yaliyomuweka Mzanzibari katika mustakabali mwema wa maisha yake na kuweza kujitawala mwenyewe na kuondokana kule alikotoka katika makucha ya wakoloni wadhalimu mabwanyenye walioutweza utu wa Mwafrika na kumweka katika maisha dhalili, maisha duni ya unyonge. Lakini hii leo ni fahari kwetu Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kuweza kujivunia mapinduzi yetu haya matukufu ya Januari 12 ya mwaka 1964.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein anawasili uwanjani sasa.